Shalom shalom watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu aliye hai popote mnapotufuatilia kwenye channel zetu. Kwa majina naitwa Apostel Gabriel Assani. Nimekuja kukuletea mrejesho wa ibada yetu ya leo. Kama ulivyofuatilia, tulifundisha kuhusu swala la vazi,
Uweza wa Mungu tunaupa picha la vazi, kwa sababu tulisema vazi lina umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na vazi lina kazi kwenye maisha ya mwanadamu. Hatuvai mavazi kwa ajili ya kuvaa tu, lakini
lakini tukapewa ujumbe huu kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu unaosema vazi, uweza wa Mungu ni vazi langu. Kwa nini tumelinganisha uweza wa Mungu na vazi? Kwa sababu mavazi tunayavaa kwa sababu nyingi. Hatuvai mavazi tu kwa ajili ya kuvaa. No, mavazi tunayavaa kwa sababu nyingi. Lakini kabla kujua kazi ya mavazi kwenye mwili wa mwanadamu, lazima tujue aina ya mavazi. Mavazi yana aina tofauti tofauti. Kuna mavazi ya heshima, kuna mavazi ya aibu, kuna mavazi ya sherehe, kuna mavazi ya misiba, kuna mavazi ya kazi, kuna mavazi ya michezo, kuna mavazi ya kijeshi, kuna mavazi, yani mavazi yako aina mbalimbali. Lakini pia tunapoenda kwenye kazi ya mavazi, utaelewa kwamba mavazi tunayavaa, jambo la kwanza ni kwa ajili ya kutustiri. Hauvai vazi tu ili kupendeze. Kabla haijakupendeza kwanza inakustiri na kukondolea aibu. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kutembea mtupu. Lazima awe amevaa, hata kama vazi lake limechakaa, hata kama ni vazi la thamani ndogo, lakini analivaa. Jambo la kwanza ni kwa ajili ya kumstiri na kumondolea aibu. Lakini pia vazi tunalivaa kwa ajili ya kuheshimishwa. Vazi linatuheshimisha, lakini pia vazi linatuthamanisha, linatuboresha, vazi linatupendezesha. Unapovaa vazi unasikia mtu anakuambia umependeza. Haupendezi kwa ajili ya uzuri ulionao, lakini kupitia lile vazi ulilovaa linakufanya uboreshwe pia na upendeze zaidi. Lakini pia tunavaa vazi kwa ajili ya ulinzi. Vazi linatulinda. Yako maeneo ambayo ukiyatembelea kulingana na hali ya hewa, kuna sehemu za baridi sana, lazima uvae vazi ambalo litaendana na mazingira ya hilo eneo. Kwa hiyo vazi pia linatulinda, lakini pia vazi linatutambulisha. Unajua yako mavazi ambayo mtu kiyavaa yanakutambulisha we ni nani. Kwa sababu waweza kuwa umeokoka, ukivaa vazi ambazo hazieleweki, watu watasema we ni muhuni. Kuna wanawake hasa, mwanamke ukivaa mavazi ambayo sio ya heshima, watu watasema we ni kahaba, kwa sababu mavazi yanakutambulisha we ni nani. Na ndio maana hata kwenye Biblia kulikuwa mavazi ya mabikira, kulikuwa mavazi tofauti tofauti, mavazi ya kikuhani, mavazi ya kazi fulani. Kwa hiyo unakuta vazi ni utambulisho pia wa mwanadamu. Na ndio maana ukienda mbali sana katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, kwa nini huwa wanaiba vazi la mtu wanaenda kulifanyia ushirikina? Kwa sababu vazi linamwakilisha mtu. Na ndio maana nataka nikushauri pia kwamba mavazi yako sio ya kugawa kwa kila mtu na sio ya kuwa na zimana. Mavazi yanayotoka kwa jasho yako si lazima kila mtu ayavae. Lazima ujue ni nani unayempa vazi lako na anaweza kalitumiaje. Twende mbali zaidi. Tumesema uweza wa Mungu ni vazi letu. Tulikuwa kwenye andiko la kitabu cha Nabii Isaya sura yake ya 52 mstari wa kwanza. Biblia inasema Mungu alituma ujumbe kwa watu wake kupitia kinywa cha Nabii Isaya kusema nao kwamba amka, amka e binti Sayuni, ujivike nguvu zako. E Yerusalem, uvae mavazi yako ya heshima, kwa maana tokea sasa kitaingia kilicho najisi au kisichotahiriwa. Kwa nini ujumbe ulipelekwa Yerusalemu? Kumbuka baada ya Yerusalemu kutekwa, Yerusalemu ilibaki kwa ya kawaida na watu waliobaki waliishi maisha ya unyonge. Lakini